Tubebe huyu tuende na yeye station.
Huyu jamaa mahali imefika, kuna vitu tunataka tuambie. Already ametupea bunduki, si unaona tuko nayo.
Bunduki ndio hiyo. Na tumesumbuana sana.
So lazima tuminterrogate. There are things that you need to be given. Unaona? Lazima atupee vitu zingine hapo, atuambie stories zingine tunataka kujua zikuwe part of the evidence. Unaget? So huyu jamaa tunataka tusimwaras, tukaa na yeye chini, atuambie itakuwa namna gani na tuelezee kila kitu, na sisi pia tutuambie tunataka nini. Bwana Senior,
Yes.
umekubali, tunataka tuongee na wewe.
Hakuna shaka.
Yes, juu
Ah, tukasonga hivyo kwa kona.
umesema tuongee na wewe, si ndio?
Hapa inakaa.
Tunataka tuongee na wewe, so usijali, tuongee na wewe.
Thank you.
Na juu
Haya, songa kwa kona, songa kwa kona.
kaa vizuri tu, usikuwe na haraka, mali itafika itakuwa imefika. So tuongee na wewe, utuambie tufanye namna gani. Unaget, afande? So tusikie yeye anasema nini.
Nashika hiyo maneno.
Sawa sawa. Sasa afande unaweza kaa, mi nikae, ujamaa
Tuelezee maneno hapa sasa kunaendaje?
atuambie kwa namna gani. So senior,
Yes.
unaona tulikuja hapa na hasira, kweli ama uongo?
Ni kweli.
Na hizo hasira ni wewe umeleta. Tumekupigia simu mara mingi upokei, zingine unakata. Hiyo ni madharau. Hii maneno hata tungemaliza. Are you getting me? Hii maneno tungemaliza kitambo, lakini juu umepewa kiburi na Freddy, so unaona we uko on top of the world, si ndio? Kwanza uliniambia Freddy ni rafiki yako,
Yes.
si ndio? Ni deals gani mwa mnafanyanga na Freddy?
Helping the needy people.
Eh?
Helping the needy people and checking the
Helping the needy people, si ndio?
Na mna help they need na bunduki.
So hiyo ni charity. Leo saa hii nataka tukupeleke polepole. Are you all the people you have been killing? You with your team, the team of Fred.
The first case I recorded here. Uganda.
Are you the people you have been killing?
I don't know.
Do you know Afande Charles?
Yes.
Do you know that hiyo kesi iko kotini? You are the one who is responsible for the case.
Yaani nataka niwaulize.
Huh?
You are officers.
Yes.
Kuna msichana anasuffer kwa kichaka. Mko hapa mnanitesa.
Yes.
Badala hata mjue venye mtaenda kwa yule msichana mwenye anasuffer. You are just here blaming someone. Kwani shida iko wapi?
We are not blaming. Hatujakupata za bunduki.
Kwa nini hata msiende muokoe huyo msichana man?
Hebu nikuulize,
Hii bunduki iko na OCS.
Umepata bunduki imefanya makosa gani?
hii bunduki unajua hautagi na sisi. Ona? Unajua huyu jamaa,
People are being shot here.
Bunduki imefanya makosa gani?
unajua hujui makosa?
People are being shot here. Na tumekupata na bunduki. Wewe si askari.
Huyu jamaa, bwana acha kiburi.
Wewe si askari.
Unajua tumenyenyekea tuongee na wewe. Acha kiburi bwana. Na hii kiburi yako utaacha leo. Unaget?
OCS.
Nimekuchukua tuongee kupole kama watu wakubwa. Wewe ni mtu mkubwa, si ndio?
Tusing'ang'ane tafadhali.
Si uko na familia?
Eh.
Sifai kuwarasi.
Uko na familia.
Uko na familia.
Na tusing'ang'ane.
Kitu tufanye, tuongee polepole. Nataka tusaidiane. Si uko na director wako tumeshika? Nataka tujue the root causes of the problem so that we can know how to handle you, how to help you. Because hata nikikuangalia hii kichwa yako haiko mzuri. Unaget?
Alikuwa anajifanya hapa ati ako na kifafa.
So tunakuuliza tu kwa pole. Are you the people you have been killing?
Tuambie.
Do you know Officer Charles?
Yes.
Ako wapi sahi?
Amenigaidi.
Ni gaidi, si ndio?
Hata huyo DM angekuwa mnaniambia venye mtampata.
Nani?
Kuja onyeshane kwenye alipeleka msichana wa kazi.
Nani?
Ah, tumekupata na bunduki.
Sasa mbona mnataka kuleta hii kesi mkuu?
Sasa unajua
Mimi sikatai, nawapea all the respect you deserve me.
Tumekupata na bunduki.
wewe.
Respect tunang'ang'ana.
Nawapea respect kabisa.
No, the first thing,
Eh? In fact, I'm here mkiniona hivi. Naumia kwa sababu kila siku ni pressure.
sina
Pressure bunduki ulikuwa unafanya nini nayo?
Si munisaidie tu na hii, mtusaidie tupate ule msichana tumuokoe.
bunduki, nani alikupa bunduki?
Eh?
So kwa saa hii hatuwezi kusaidia.
Bunduki unafanya nini nayo? Na wewe ni raia.
Bunduki unafanya nini saa hii?
Eh?
Sasa unafanya nini na bunduki?
A license gani?
Eh?
Kwani kuna shida? Si hata raia yako na gari kama iko license.
Hauko licensed, hauko licensed.
How sure are you? Si ungeniuliza nikupee stakabadhi sahi.
Nimeconfirm hiyo namba, nimeconfirm hiyo namba.
Ungeniambia leta hiyo makaratasi.
Wacha mambo na makaratasi, siku hizi mna fake. Tuko na njia ya kuconfirm bunduki. Hiyo namba tumeconfirm. Hajakuwa register bwana, kuwa straightforward. Utuambie kitu yenye tunataka. Ama tuamke tufanye vile tulikuwa tunafanya kitambo.
Hmm? Hautaki hiyo maneno.
Tutakosana bwana. Wewe unataka kelele bwana. Hatutaki vita. Nataka tuongee na wewe.
Tumekaa hapa chini tuongee. Na tusing'ang'ane, nakwambia tusing'ang'ane.
Unaget? Nataka tukuangana na wewe. Na juu watu wote mmekuwa mkiua.
Tusing'ang'ane.
Leo nataka mtuambie. Sasa unaona huyu jamaa, hao ni wale wamekuwa control na wasichana.
Hmm.
Na ni kama wasichana wanapenda sana hawa watu. Juu to extent that msichana akisema aje enda uwe ule jamaa, wanaenda wanamuua. Unaget? So nyinyi mnapewa na orders na wasichana. Moso huyo Fred. Huyo Fande Fred, huyo jamaa anakuwa mistreated, anakuwa misused na wasichana sana.
Huo Fred
Juu kama wewe ni afisa, hatuwezi pea mtu bunduki eti sasa unajiokoa maisha yako, alafu to extent that unapea mtu bunduki. Hiyo si kitu poa.
Na si hayuko kwa serikali.
Na kitu yenye iko kazi yenu, senior, kazi yenu ni kulandana na wasichana.
Eh?
So that anything yenye wasichana wamesema nyinyi mnafuata. Ukweli ama uongo? Sasa msichana akisema enda uua yule jamaa, wewe unamuua.
Unamaliza
Unaget? Msichana akisema enda uua huyu jamaa, wewe unaenda unamuua. Wewe kazi yako na friend ni kulandana na wasichana. So that wakisema wewe enda leo uwe afisa Kibet, eh?
na bunduki na unapewa bunduki. Eh?
Wewe unaenda kumua.
Saizi bunduki tumepata hapa, ulikuwa utumalize.
Bwana, mali imefika sasa.
Eh?
Wewe na hiyo Fred tutajua Fred ni nani. Na lazima tu confirm huyu Fred hata atanyang'anywa bunduki. So for your information,
But we pray a living God.
no one is playing a dead god.
It now depend with the
Is my God dead?
Hata sisi tunaenda kanisa na tunaomba.
Am I praying a dead God?
Sisi tunaenda kanisa na tunaomba.
So mambo na kwamba ati living God, achana nayo. Tuseme we are praying a living God. So are we praying a dead God? Nataka tuongee, utuambie nini tutafanya ili tusaidiane na wewe. Na ili tusaidiane na wewe tutaweka mkakati so that msionekane na Fred tena.
kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Juu mmekuwa mkifanya kitu mbaya, vitu mbaya sana.
Vitu gani?
Mmekuwa mkitesa watu na bunduki.
Sasa tumekupata na bunduki. Tumekupata na bunduki.
And from today I'll give orders so that Mr. Fred anyang'anywe bunduki. Si wewe umetuambia Fred alikupa bunduki?
Mm.
Fred ameua watu Mombasa.
Na amesema mambo ya sijui, umesema hiyo ingine kikundi inaitwa aje ile?
So kitu tufanye, tulikuwa tunakurecord na pia umeonekana ukiwa unatembea na Afande Fred, Officer Fred. So from today hata huo Fred nitatoa orders. Na ikiwezekana IPOA itaingia ili huyo jamaa anyang'anywe bunduki na achunguliwe.
Na achunguzwe. Yeye ni nani? Anapea raia bunduki wa nini?
Kuna get? Because you can't work like this with people who are being controlled by ladies. How weak are you bwana?
Mataka tufanye aje?
Mwanaume?
Eh?
How weak are you? Ati juu wewe na Fred, ati wewe na Fred juu Fred ni rafiki yako, mnaua mtu ufurahishe ili ufurahishe madems. What the fuck are you doing bwana? To extent eti unaweza nyang'anya watu mtu uhai.
Wanauliwa juu ya tabia zao.
Si tabia bwana. Mnakuwa control na wasichana.
Do you have the evidence?
Hawa wasichana nyinyi wanaume.
Huh? We have all the evidence. We have all the evidence.
Kitu kingine nyinyi wanaume.
We have all the evidence. And from now, nataka hii studio ifungwe by 8 tomorrow.
By 8 a.m. tomorrow. Na pia tuta this is a court order that we have summoned Mr.
And I think we should even OCS, I think we should even tutume hapa wana askari kama wawili hivi.
Fred. Ah, huku hii ni kesi kidogo sana. This is a court order from the High Court. Ukipenda unaweza kuja ama tukukujie. This is a court order yenye hii ni summoned. We have summoned Afande Kibet, Afande Fredrick, tupatane kwa kotini kesho. Then you close your office by saa 2 kesho at exactly 8 o'clock. Make sure you avail yourself to this police station or we come for you. Whichever can work. You have the choices. Number one, you avail yourself or we come for you. You'll choose the right one. And siku hizi hatubembelangi watu.
Ukikataa tutakukujia.
Eh? Mm?
Tutakukujia.
Hatutakubembeleza. Unaona vile tulifika hapa? Hapana bembeleza mtu. Sisi hatutakubembeleza bwana. Kitu yenye iko, wewe uko na choices. I've given you two choices I've given you. You either come yourself by yourself or we come for you. Whichever choice can work.
Sasa hii maneno, kwa nini tunafikishana hapa?
You have the options. Sasa mahali imefika,
We
Unapeleka mtu mwingine kotini na kuna msichana anaumia kotini.
mahali imefika mambo na msichana, hiyo ni unajua hiyo kazi si yako.
Kwa nini hata usimpee hiyo order?
Hiyo ni kazi ya serikali.
bunduki anakupea nini kwanza? Hiyo ndio swali.
Achana hiyo.
Hiyo ndio swali.
Huyu jamaa, this is a gang.
Eh? Eh?
Hawa ni magoons. Kwa hivyo
Hao ndio wale tunasikia magoons.
wewe unapeana orders. Ni wewe unapeana kina Fred's orders. Kuja waoe watu. Niambie ukweli. Wewe ndio unapeana orders.
Wewe ukienda mission upate adui anataka kuua, utamwacha akuue
Yeah. Eh. Mission gani? Okay. Wewe unaenda mission kama nani?
We ni raia. Na hiyo maswali
Hiyo mission unaenda kama nani?
kama helper
Helper wa nani? Nani amekupea ruhusa yako?
kutafuta my dad na kutafuta msichana wangu wa kazi.
Ndio nakuuliza nani amekupea?
sisi haya police station. Police station ya kazi gani?
Kama mimi nilikuwa nimekidnapiwa na sikuona polisi apart from that person, ndio
But did you report?
Ulikuja ukaripoti?
nilikuja polisi.
Did you report?
Yes, I reported.
Then what happened?
Sasa naambiwa niweke gari mafuta na nimepotea, ama niliripoti nikiwa nimepotea.
Nani alikwambia uweke gari mafuta? Nani aliwekea Fred mafuta?
Mimi sijaona hii sura kwa station ati kuna.
Wewe afande umeona huyu?
Sijaona hii sura.
Hiyo ni police station gani uliripoti?
Hmm?
What's the OB number?
Police station si ni mingi.
Unajua OB number?
Yes, I know. Ilikuwa 232.
Gani? Huh?
232.
232.
Yes.
Which date?
I can't state right now.
You can't say the date, but you
Yes.
Mimi sijaona hii sura, sijaona hii sura.
report. Hiyo huyu sura umeona mahali?
Kwani unakuanga police station zote?
Huyu sijaona hii sura.
Sasa hiyo police station ni gani? Hao ni watu wanapanganga mambo na magoons, wanakuja wanaficha watu, wanasema ni serikali imeficha.
I get the point. I get the point of yes.
Are you getting me? Na OCS, mimi kama OCS siwezi kubali. Fred amesahau kazi yake. Unaget? Amesahau kazi yake. Unaona huyu jamaa?
Wewe kuja hapa, kuja hapa.
Unaona huyu jamaa?
Kuja hapa.
Kuja hapa.
Ah, amepotea.
Kuja hapa.
Eh.
Achana na huyu jamaa. Wewe kuja hapa. Kuja hapa.
Sina mbaya mkubwa.
Kuja hapa.
Huyu ndio nasikia champe.
Kuja hapa.
Sina mbaya.
Kuja hapa, kuja hapa.
Huyu ndio nasikia champe.
Wewe unachapa? Kuja hapa bwana. Kuja hapa. Wewe unachampe?
Hmm?
Kuja songa hapa.
Songea hapa.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Niko naosha huko.
Ha?
Niko naosha huko.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Naosha huko.
Wewe ni nani huku?
Mimi naoshanga huko.
Wewe nani huku?
Naoshanga huko.
Eh? Wewe ni nani?
Huyu nani?
Wewe.
Naoshanga huko.
Wewe ndio champe.
Ulikuwa na tu record?
Hapana.
Eh?
Hapana. Nilikuwa naosha huko.
Hiyo ni ulikuwa unafanya hapa?
Nakumbuka mkikuja,
Hiyo ulikuwa unafanya?
Nilikuwa naosha huko.
unajua hawa ndio, huu ndio wewe ndio uliturecord ile siku.
Nilikuwa naosha huko.
Tuliona tuko kwa
Eh?
Hapana mkubwa, mimi hapana siwezi.
YouTube. Eh?
Unajua huyu kamwili kake ni kadogo, anaweza toshea mahali hapa.
Ati huyu jamaa anatuweka hadi kwa Facebook.
Hapana, sasa ndio kazi.
Eh?
Eh? Ulikuwa unafanya nini?
Wewe jamaa, hebu acha nikuonje vizuri. Eh? Umeitandikwa?
Eh?
Wewe ni nani huku? Wewe ni nani huku?
Nimepewa tu kazi, nimepewa kazi.
Kazi gani?
Eh?
Kazi tu ya kuosha huko.
Kazi gani umepewa?
Nani? Nani
Kuosha.
Nani amekupea kazi?
amekupea kazi?
Nilikuwa nimepewa na mwenyewe huku hiyo simu.
Mwenyewe ni nani?
Simu ya ameenda.
Eh. Sasa huku unasikia tukiongea?
Nilikuwa nawasikia, nilikuwa naosha huko.
Mbona ungekuja?
Nilikuwa nadhani ni watu wangu.
Tuende na huyu ndani.
Eh?
Nisameheni
Tuende na yeye.
Twende na huyu.
wakuu, hapana hakuna mimi
Ah, tuende na yeye.
Twende tubebe, tubebe.
nimekuwa huko. Hapana watu wangu
Eh?
Wewe, sasa itabidi tuende na wewe kidogo, si ndio?
mimi. Haki nisameheni, mimi sina ubaya wakubwa. Mimi sina ubaya, mimi kazi yangu
Hebu tuende fanya nyamaza bwana, nyamaza. Nyamaza.
Nyamaza kijana.
Nyamaza.
Nyamaza. Nyamaza kijana.
acha niende nikauliza kazi ingine mahali pengine.
Eh?
Si tuende uwanje jela kidogo.
Hmm?
Hakuna haja wako.
Eh? Si tuende uwanje sel kidogo.
Nisameheni.
Hmm?
Mimi ni kazi yangu tu kiatu kidogo tu.
Unajua unaongea na nani?
Hmm?
Na nimewaona siku mimi nilikuwa naosha huko tu peke yake.
Eh? Eh? Eh.
Mhm.
Kazi yako ni kufanya nini?
Kuosha huko kidogo peke yake tu.
Kuoza. Alafu? Hmm.
Sinanga mambo mengine huko.
Haya. Tulikuja hapa ulitusikia tukiingia?
Sasa
Eh?
Mimi unachana napatana na watu.
na si tulinoka hapa?
Eh?
Mnapatana.
Afande, kulikuwa na mtu huku?
Nilikuwa naosha.
Hatukuona mtu.
Ha?
Kazi yangu ni kuosha.
Si tulikuwa na mtu huku?
Hmm?
Kuosha mimi sijui wageni.
Kitu iko.
Sasa unaniona venye nakaa.
Acha tuende na huyu aonje kidogo, si ndio?
Twende. Tutaenda eh? Tutaenda. Twende wewe.
Sina ubaya, lakini nimekuwa
Hebu
Twende na
huko ndani.
achana yeye.
huyu, twende na huyu jamaa.
Toka, toka uende kabisa.
Nimekuwa wacheni niende.
Potea.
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 Ng'ombe. Mjinga. Kuja tuangalie huyu ameenda wapi? Oh, huyu jamaa ni mkora sana.
Na huyo senior, huyo tena amepotea tena.
Ah, amekimbia akaenda wapi?
Hivyo ndo alipotea ile siku.
Eh?
Hmm?
Nichukue tu nguo.
Wewe enda bwana, toka huko.
Chukua nguo, nguo peke yake.
Nguo gani toka? Mjinga wewe. Sasa huyu jamaa tupata wapi?
Huyo senior.
Eh. Anaweza kuwa ameenda wapi? Eh?
Huyo senior.
Eh.
Itabidi sasa sijui tutafanya aje hii studio.
Unajua afande, saa hii tunataka reinforcement sasa tukikuja huku tukuje na backup.
Sijui tutafanya aje hii studio.
Unaona saa hii mahali imefika, tukikuja huku tunafaa tukuje na backup.
Mm. Mm. Inafaa tukuje na backup.
Unajua backup na huyu jamaa tutatafuta mbinu ya kumpata.
Yeah.
Unaget? Na umeangalia huku hujaona hakuna makosa ingine?
Huku sidhani kama kuna makosa huku.
Eh.
Eh.
Hakuna?
Sidhani kama kuna makosa.
Hakuna makosa ingine? Unajua sisi hatukosangi makosa.
Sidhani kama kuna makosa.
Hebu angalia hii pepa, hii ni ya nini? Unajua hii inaweza kuwa hata makaratasi ya kurekodi watu wameua. Oh, unaona?
Haya, hizi ni madili wanapangaga.
Unaona hii ni madeals.
Mm.
Huku alisign deal ya 300,000.
Mhm.
Hata hii ni evident. Hii tutaenda tusome mbele.
Hii ni evidence.
Huyu jamaa hii pesa yenye ana transact huku,
Amesahau hata nini yake. Hiyo yenye niliwapatia Freddy.
hiyo tutamwachia hiyo.
Yeah.
Hiyo tutamwachia.
Mm.
Mali imefika, tutamwachia hiyo.
Mm.
Hii ndio kitu tutafanya saa hii. Unaget? Hii ndio tutamwachia.
Na hii kitu alikuwa anasema hii
Umeangalia hakuna makosa ingine?
registration. Eh? Hii ndio hii barua hii alikuwa anasema.
Umeangalia hakuna makosa ingine? Iko wapi? Hebu angalia kama haija expire.
Hii barua. Hata sioni vizuri.
Hatuwezi kosa makosa huku.
Huyu ni gaidi huyu.
Ay, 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 ay.
Huyu ni gaidi huyu.
Huyu ako na makosa mingi sana bwana.
Huyu ako na makosa huyu.
Eh? Ay, ay, ay.
Huyu.
Hadi hana neighbor. Unajua neighbor, ile neighbor ingine imekuwa imefungwa. Hiyo mlango imefungwa.
Eh?
Kwani huku unakuanga na watu?
Huyu ni kama eh?
Ama ni mimi nimeona macho yangu? Huku kuna kuanga na watu kweli?
Huku hamna watu.
Eh. Hakuna watu huku.
Hakuna watu huku.
Ay, ay, ay.
Sasa usiye tufanye aje?
Kitu tufanye ni kurudi kwa station sasa.
Mm. Mm.
Najua sasa huyu jamaa amepotea.
Mm. Tukae chini.
Huyu jamaa anafanya hii kesi inakuwa mingi.
Eh.
Hii kesi sasa hadi ameacha sati yake.
Mm. Hii sati hii ama tuende naye waoshange huko.
Hii tusiende nayo.
Mm.
Hii unajua tukienda nayo itaonekana ni kama tulikuwa tunapigana na huyu jamaa.
Mm. Oh, eh.
Unajua hiyo pia ni kesi.
Mm.
Juu tuende na hii akuja tupate kwa hii polisi na aseme hata tulimpiga tukaenda na sati yake.
Mm.
Unajua hiyo ni kesi mbaya sana.
Enyewe.
Hiyo hatutaenda nayo.
Mm.
Kitu tufanye ni huyu jamaa sasa tukuje, si tumemwambia kesi akuje by 8.
Mm. Mm. Mm.
Akuje tumuongeleshe tujue iko namna gani.
Mm. Lakini si amepotea.
Ndio Eh?
Si amepotea.
Hajapotea bwana. Huyu jamaa hizi acha hizi mali zote huku.
Watu tutampata tu. Ha?
Tutamkuta hapa tena.
Sawa.
Mm.
So, kitu tufanye, acha nichukue simu. Niambie OCPD simu imeenda. Nini simu masaa imeenda.
Mm.
Nimpigie simu.
Eh.
Sawa.
Eh, simu ulikuwa umewekelea wapi?
Hebu nipigie simu yangu bwana.
Ama imeanguka huko chini? Hebu nikupigie.
Haiwezi kuwa ameanguka, hatujapigana? Hatujapigana na wewe. Tumwambie mabusi imeenda, acha nimpigie. Kwani simu yangu iko wapi?
Eh, hebu angalia inalia ndio hiyo.
Hebu nipige.
Nimekupigia inalia.
Inalia.
Mm.
Sasa huyu jamaa anaweza kuwa ameiba simu.
Hebu tuangalie angalie. Labda
Unajua unafaa ikuwe serious. Hii ni serious bwana.
inaiko wapi?
Hebu piga hiyo simu tena. Na niliacha simu hapa bwana. Unajua sasa wakati nilikuwa tunashikana na yeye, nikaona simu inaweza anguka iharibike.
Ndio hiyo inalia, inalia, ndio hiyo.
Si nilikwambia huyu jamaa ni mkora.
Ameiba simu.
Unaona ile wakati alikuwa anajifanya amefence. Huyu jamaa alikuwa anatuibia simu na inaweza kuwa ameturecord.
Huyo anataka kutuweka kwa moto huyo.
Anaweza kuwa ameturecord vile tu.
Anataka kutuweka kwa moto.
Unajua sasa vile tumeona, anaweza kuwa ameturecord na hii ni mbaya. Sasa kitu tufanye, hii simu
Na hiyo nyang'ao tuta ai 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 ai. Eh.
huyu jamaa lazima tujue kwa namna gani. Lazima tuchukue hiyo simu. Juu ni mtu ukimwachia simu hata 5 minutes atafanya kila kitu.
Mm. Lakini huyo jamaa ni mkora. Hiyo ukora ametoa wapi?
Na hiyo simu imeenda wapi?
Na yeye
Hebu piga tena.
mimi naona ni kama hajabeba.
Haiwezi kuwa imeanguka huko.
Lakini hebu acha tunapiga, acha nipige utafute.
Hebu piga nitafute.
Acha nikusaidie. Acha tuanzie hapa. Inaitana tu na ziski.
Hebu piga tena.
Hiyo inaitana, inaitana.
Kwani hadi inakatwa?
Inaitana, inaitana ndio hiyo.
Hebu. Bwana hii amekata.
Hebu tuangalie.
Si unaona sasa anakata simu.
Imekatwa.
Huu ni Mungu jamaa ameenda na hiyo simu. Nafanya hii ni baya.
Ama hebu tumpigie yeye. Pigie yeye.
Haiwezi kuwa nashika. Bado poke.
Aya aya aya, ndio hiyo inalia.
Inaweza kuwa mbaya sana.
Amekata.
Inaweza kuwa ni mbaya sana hiyo.
Huyo ni huyo amechukua hiyo simu. Afande hapo ni huyo amechukua hiyo simu.
Ma? Sasa huyu jamaa kitu tufanye, unajua hii sasa, huyu jamaa akienda na hiyo simu ni mbaya sana.
Ni mbaya.
Market.
Ni mbaya.
Ni mbaya sana hii.
Ni mbaya sana.
Hii akienda na simu itakuwa mbaya sana.
Eh, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Tunafaa tukue serious.
Mm. Tutampata aje?
Sasa huyu jamaa akichukua simu sasa, alafu ujue hiyo simu iko na communication zetu sana.
Tutampata aje sasa? Yenyewe hapo iko na communication.
Unaona? Kama kuna kitu atakuwa anaficha hapo.
Hapo iko na communication.
Na tunafaa tukue serious about it.
Mm.
So tusitoke hapa bila kama tujapata simu.
Sasa na yeye ndo ameenda. Hata ni ameenda.
Si yeye ndiye ameenda na hiyo simu.
Eh, tutampata aje?
Hata tungemaliza huyu jamaa.
Lakini amekimbia. Eh, nilikwambia tumalize.
Anaweza access password yangu. Unajua huyu jamaa ni naona kama si mtu mzuri.
Lakini ni mtu wa studio au anaweza jua hiyo maneno kidogo.
Eh?
Mm. Tufanye aje? Twende tumtafute.
Hii tumefail.
Ah, ametoroka. Twende tumtafute ama
Hii ni fail, tumefail. Huyu jamaa ni mjanja sana. Lakini hiyo simu hiyo tutamwekelea kesi ingine. Nini alienda kufanya na simu yetu?
amechukua simu ya ameiba. Hiyo ni wizi.
Simu alienda kufanya nayo nini?
Hiyo ni wizi.
Eh?
Hiyo ni wizi.
Na inaweza kuwa poa tuende tu record. Unaget? Tuende tu record tuseme simu imeibiwa. Then baadaye tumpate na simu. Unaget?
Eh, hiyo ni whether that
Unaget? Tu report tuseme simu imeibiwa because huyu ni mtu amefanya makosa mingi. So hata inaweza kuwa wanaibanga watu simu wafanye vitu.
Eh.
Hao ndio watu wanaibanga masimu wanatumia vibaya sana.
Mm.
Hata kwa social media. So hiyo simu yeye ndio ako nayo. Tunaweza enda tuandike tu report simu imepotelewa na ameenda nayo, na after kuendelea nayo anything ikifanyikia ni yeye atakuwa responsible.
Twende tunafaa twende station tuandikishe. Eh. Simu iko na tracker.
Iko na tracker hiyo.
Bas. Simu tunaenda tuandikishe.
Na hata amekuwa mjinga sana. Juu hiyo simu ndio itatusaidia tumpate.
Mhm.
Unaget?
Mm.
So jamaa mwali imefika. Aha.
Sasa hii tuache kama tumefunga studio ama
Hii studio Hii itabidi tufunge.
Itabidi tufunge.
Juu ama tufunge na kifuli yetu.
Tufunge, tufunge na kufuli.
Eh?
Lakini hatukuwa na kufuli, labda tuende station alafu tuache kama tumefunga na
Unajua huyu jamaa kitu tufanye, tutafunga na hii kifuli yake hii. Hii ndio tutafunga nayo juu. Huyu jamaa mali kitu amefanya si kitu mzuri. Juu simu yangu anafanya nayo nini?
Amechukua.
Hiyo ni kazi mbaya sana.
Twende station kwanza.
Hii ni kitu mbaya sana hii.
Twende station.
Hii ni kitu mbaya sana mali kitu amefanya. Hebu angalia huku kama amechukua. Anaweza kuwa amechukua huku.
Lakini si anakaa, si simu inakatwa. Usiye simu imekatwa.
Ha.
Huyo ni yako nayo.
Hebu kuja tukae hapa, tujue tunaweza fanya aje. Juu hii mahali imefika.
Sasa mimi
Mahali imefika.
solution hapo nakwambia
Eh. Kitu iko?
hapo OCS.
Twende. Yes.
Tubebe hizi ama tuwabebe mpaka hizi barua.
Ah, hiyo barua tuache juu already najua hiyo ni barua ya Freddy. Hiyo Fredrick juu ako summoned kwa kotini, atakuwa kesho watakuwa wamekuja.
Twende kwanza station tujue, tuandikishe, alafu tutafute hiyo mkora.
Yes. Huyu jamaa ni jangili bwana.
Twende huko station.